Ulimwenguni kuna magereza mengi sana. Lifahamu gereza lenye ulinzi mkali zaidi duniani. Lifahamu kama ADX Florence lililopo Florence, Colorado nchini Marekani. Gereza hili linajulikana kwa kuwa na hatua kali za kiusalama na lina wafungwa hatari sana, wakiwemo magaidi, viongozi wa magenge ya kihalifu na wahalifu wa aina mbalimbali. Wafungwa wanashikiliwa katika mazingira magumu na hawaruhusiwi kuwasiliana na wafungwa wengine. Kila mfungwa ana seli yake mwenyewe na hutumia muda mwingi wa siku akiwa peke yake. ADX Florence pia inajulikana kama Alcatraz ya Roxy. Ilifunguliwa mnamo mwaka 1994 na lipo mbali wa maili 90 kutoka Denver, Colorado. Gereza hili lina uwezo wa kuwashikilia wafungwa 490, lakini kwa kawaida huwa na wafungwa wachache zaidi kwa sababu ya ulinzi wake wa hali ya juu na mazingira magumu ya gereza hilo. Kwa upande wa mazingira ya gereza hili, kila mfungwa ana seli yake mwenyewe yenye ukubwa wa futi za mraba 7 kwa 12. Seli hizo zina madirisha madogo sana ambayo yanaruhusu mwanga wa asili kuingia, lakini yanazuia kuona nje. Wafungwa hutumia muda wa masaa 23 kwa siku wakiwa ndani ya seli zao, na lisali moja pekee inaruhusiwa kwa ajili ya mazoezi ambayo hufanyika katika eneo lenye ulinzi mkali sana. Ili kuhakikisha usalama katika gereza hilo, seli za wafungwa zimejengwa kwa simiti yenye ncha kali ili kuzuia matukio ya kuchimba mashimo katika seli hizo. Milango ya seli ina kufuli za kielektroniki na milango ya chuma. Mfumo wa kamera za CCTV unafuatiliwa kila harakati ndani ya gereza. Miongoni mwa wafungwa maarufu katika gereza hilo, Ted Kaczynski aliyejulikana kama Unabomba alifungwa kwa mlipuko ya mabomu aliyotuma kupitia posta. Ramzi Yousef aliyepanga shambulio la bomu katika kituo cha biashara duniani mwaka 1993. Lakini pia Terry Nichols aliyeshiriki katika shambulio la mabomu la Oklahoma City mwaka 1995.
They framed us up because it is a politically motivated case. Some ranking officials, they want to gain publicity behind, above our shoulders, because they know that we are totally innocent people. All right, we are innocent people. They know we are not guilty, so we are easy victims for them.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Ramzi Yousef akidai kwamba wao walitungwa kwa sababu ya kisa cha kisiasa ambacho baadhi ya maafisa wa vyeo wanataka kutangazwa juu ya mabega yao kwa sababu wanajua kwamba wao sio watu wenye hatia. Maisha ya kila siku katika gereza hili. Chakula kinachotolewa ni cha kimsingi na kinaandaliwa ili kuzuia matumizi ya vijiti au vitu vingine vinavyoweza kutumika kama silaha, aidha ya kumzuru mwenzako ama ya kujizuru mwenyewe. Hakuna mwingiliano baina ya wafungwa na mawasiliano ya nje yanafuatiliwa kwa ukaribu sana. Matibabu ya afya ya akili hutolewa kwa wafungwa walio na matatizo ya kisaikolojia, lakini katika mazingira ya ulinzi mkali sana. Makosa ya kufungwa katika gereza la ADX Florence yanaweza kujumuisha makosa ya ugaidi. Washukiwa wa ugaidi Au wale waliohukumiwa kwa ugaidi wanaweza kufungwa katika gereza hili. Mauaji. Watu waliohukumiwa kwa mauaji mabaya au ya kikatili sana huwa pia wanapelekwa katika gereza hilo. Uhalifu wa kivita. Watu waliohusika katika uhalifu wa kivita au uhalifu dhidi ya binadamu. Uhalifu wa kuchukua uteka. Wale waliohusika katika kuchukua watu mateka au utekaji nyara. Uhalifu wa vurugu. Wahalifu wenye historia ya vurugu kali na ambao ni hatari kwa jamii pia hupelekwa katika gereza hilo. Uhalifu wa madawa ya kulevya. Wale waliohusika katika biashara kubwa ya madawa ya kulevya hupelekwa pia katika gereza hilo. Pia watu waliohusika katika uhalifu wa mtandao. Watu waliofanya uhalifu wa mtandao kwa kiwango kikubwa na kuathiri usalama wa taifa. ADX Florence ni gereza la usalama wa hali ya juu nchini Marekani linalobeba wahalifu ambao walionekana kuwa hatari sana kwa jamii na kwa wafungwa wenzao. Dhumuni ama lengo la kutengenezwa gereza hili la ADX Florence liliundwa kwa ajili ya kuwazuia wafungwa hatari zaidi na kuwahakikishia usalama wa wafungwa wengine na wafanyakazi wa gereza. Linafahamika kuwa gereza lenye ulinzi mkali zaidi duniani kutokana na hatua hizi kali za usalama na mazingira magumu ya maisha ndani yake. Tumefikia tamati katika hili, lakini mwisho wa hili ndio mwanzo wa lingine. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari kama hizi nzuri zaidi na zaidi. Hii ni The Return of History kutoka Sheby Media. Ulikuwa nami msimuliaji wako Shabani Athumani Haji. Asante kwa usikivu wako na kutakia kila laheri siku ya leo na siku zinginezo zote za maisha yako.